Ebana, mambo vipi? Karibu sana ndani ya VOT Entertainment. Moja kati ya stori kubwa wiki hii hapa ni kuhusiana na sakata linalomkabili Puff Daddy maarufu kama Diddy ama ukipenda mwite P Diddy, ambaye ni mfanyabiashara na msanii wa muziki wa hip hop kutokea pale nchini Marekani. Sasa kuna hizi taarifa ambazo zinaeleza kuwa usiku wa jana kuamkia leo P Diddy amekimbia makazi yake pale nchini Marekani na kukimbilia kwenye visiwa vya Caribbean katika taifa la Cape Verde, na hii ni mara baada ya jeshi la polisi nchini Marekani kuvamia makazi yake ya P Diddy pale Los Angeles pamoja na Miami kufuatiwa kesi zinazomkabili rapa huyo ambaye inasemekana kuwa anahusika na makosa ya tuhuma ya unyanyasaji wa kingono tangu mwaka jana. Sasa kumekuwa na kesi kadhaa dhidi ya Diddy kuhusu masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini wanasheria wake wamekuwa wakikanusha tuhuma hizo. Katika tukio hilo usiku wa jana, jeshi la polisi waliwakamata watoto wake wawili na Diddy. Watoto wao mmoja anafahamika kwa jina la Justin na mwingine anafahamika kwa jina la King. Ushanielewa bana. Mwanasheria mmoja anayefahamika kwa jina la Douglas Wider ambaye ni mwanasheria wa msanii wa kike maarufu kama Cassie ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Diddy. Mwanasheria huyo ameahidi kuunga mkono jitihada zinazofanywa na jeshi la polisi pale nchini Marekani kufuatiwa kesi hizo ambazo zinamkabili mtu mzima Puff Daddy ama P Diddy. Kama unakumbuka, Cassie ambaye alikuwa ni mpenzi wake na P Diddy hivi karibuni aliwahi kutoka hadharani na kudai rapa huyo alikuwa akimfanyia vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kingono katika mahusiano yao kabla hawajaachana yani. Na kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo viliripoti kuwa taarifa hizo zilikuwa zinaeleza kwamba kukimbia kwa Diddy kuelekea Cape Verde labda ni nafasi pekee ya Diddy kujikwamua ama kujinusuru, kwa kuwa taifa hilo halina sheria ya kubadilishana wafungwa na taifa la Marekani. Lakini kwa mujibu wa jarida la People's limeripoti kuwa Diddy bado yupo nchini Marekani baada ya ndege binafsi ya rapa huyo kuonekana katika visiwa vya Caribbean haikuwa na rapa huyo ndani yake, na kisha jeshi la polisi nchini Marekani walifanikiwa kumzuia Diddy siku ya jana katika uwanja wa ndege ambao unafahamika kwa jina la Opa Locka mjini Miami pale nchini Marekani. Ebana, hadi kufikia hapo, much respect kwa kunisikiliza, endelea kunifuatilia kupitia VOT Media. Mimi naitwa Lili Mpana, Lili Wide Again, yani LILYWIDE.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.